Maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba tunaona ndoa ya Paula lakini hatujaweza kumuona baba yake mzazi na Paula, kwa maana ya Mr. P Funk Majani mwenyewe ambaye ni baba mzazi kabisa wa Paula. Sasa wengi wakiwa wanajiuliza maswali mengi, mwanadada Mange Kimambi amekuja na majibu ya hayo yote. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana, wengi wanahoji na kusema ina maana kwamba Kajala ameweza kumuozesha binti yake ili alikwamba baba yake hayupo na hajaridhia. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yanaanzia. Jamani, nasema kwamba hapa ndipo ambapo mambo yanaanzia. Kwa nini nasema hivyo? Utanielewa tu. Mwanadada Mange Kimambi anakwambia P Funk Majani alikuwa hataki kabisa kuweza kusikia swala la binti yake kuweza kuolewa, lakini pia vile vile anakwambia umri bado mdogo sana binti yake, kwa nini anakimbilia maisha ya ndoa ili alikwamba bado ni mdogo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine tunakumbuka wote sakata la namna ambavyo P Funk Majani amekuwa akiwalinda watoto wake na mabinti zake wote, ambapo wanatokea vijana na kutaka kuweza kuwachezea chezea, lakini leo hii Paula ilionekana amekuwa mkaidi, na hili aliwahi kulizungumza siku moja P Funk na kusema kwamba Paula amekuwa mkaidi, hii yote ni kutokana na mama yake, na hivyo kuna kipindi alisema kabisa kwamba hataki na hahitaji ukaribu wowote ule na Paula na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona wameweza kuyamaliza na P Funk akawa na ukaribu tena na binti yake, na hatimaye sasa tunaweza kuona tena leo hii Paula anaolewa na lakini baba yake haonekani. Sasa Mange anakwambia P Funk hata hili pia amelikataa, na alisema kabisa kwamba mbona binti yangu bado mdogo, unakimbilia wapi? Haya maisha yapo tu. Lakini Paula kutokana na namna ambavyo alikuwa tayari amekwisha zungumza na mama yake na namna ambavyo alikuwa ana uhitaji wa ndoa yake, basi aliona ni vyema kuweza kuingia katika ndoa pasipo hata maridhiano na baba yake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema jambo hili limekuwa hivyo, na wale wote ambao mmekuwa mkihoji kwamba mbona baba yake hatumuoni design fulani vitu kama hivyo, basi tambueni kabisa kwamba bado Mr. P Funk mwenyewe alikuwa amekataa kabisa jambo hili lisiweze kutokea, lakini kutokana na force ya mtoto namna ambavyo anataka, lakini pia vile vile mama yake yupo upande wake, na mama yake tunatambua siku zote alikwambia atasimama upande wa binti yake mpaka siku ya mwisho. Sasa jiulize tu kama amesema hivyo mama na mtoto amesema anataka ndoa, unahisi lazima tu mama atasapoti na vitu vingine kama hivyo, lakini baba yeye alikataa kabisa, na alisema kabisa P Funk kwamba sihitaji kabisa kuweza kuona Paula ananishirikisha kwenye upuuzi wake wowote ule, na ndio maana hata katika ndoa hii umeweza kuona P Funk hajahusika, lakini mama yake yupo hapo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, mliokuwa mkihoji maswali mengi, hayo ndiyo majibu, ni kwamba P Funk Majani alikataa hata hili pia, alisema hapana. Isitoshe kwamba Paula ameweza kuslim na kuweza kuwa tumeona pale mambo ambavyo yamekuwa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine kwa P Funk ilikuwa ni jambo gumu sana. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.